Sana TV.
Tutamkabidhi chombo hiki mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, kwa kifupi JUVIKIBA, yeye aongee kwa ajili ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na ndiyo sasa tupo katika uzinduzi wetu rasmi, na baada ya hapo ratiba yetu tutaingia katika masomo yetu mubasharatan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyokwisha kusema msemaji wetu, MC wetu Ustaz Omar Joko, kwa jina naitwa Alhaji Muharram bin Hamis Wapembe, ukipenda ni profesa, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa. Nimekuja kuwawakilisha viongozi wangu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kama msemaji wa MIKO Sheikh Muhammad alivyoelezea. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndio watu wenye mamlaka wa kulisimamia jambo hili na kuliendeleza na kulifanya. Lakini kama mnavyojua, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lina mambo mengi, lina majukumu mengi ya kushughulikia vitu vingi kabisa vya Waislamu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na ndio maana imeonekana haiwezi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA likafanya kila kitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo lazima yakae na taasisi zingine zifanye makubaliano, maelewano na masikilizano na kuweza kuwapa kazi wafanye kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini wasimamizi wakuu wa jambo hilo wakiwa ni wao wenyewe. Kama mnavyoona, taasisi ya MIKO imepewa uwakala wao ndio wa kulifanya hili jambo, lakini kwa uangalizi mkubwa kabisa na wa karibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ndio maana leo mimi nipo hapa kuwawakilisha wao na kuwasimamia na kuhakikisha jambo hili linaenda kama vile tulivyokubaliana, na kwa hatua ambazo na mambo ambayo tumekubaliana na MIKO. Kabla hatujaliendea jambo lenyewe, wale wahusika wakuu au viongozi wakuu wa wachinjaji kwanza wanataka wao wenyewe walitambue hili jambo, walitambue vizuri, walielewe na walifahamu, na baadaye hatimaye kuingia sasa katika majukumu moja kwa moja ya kufanya na katika majukumu moja kwa moja ya kutenda. Kawaida ya mtu huwezi kufanya kitu bila kukijua, kwa sababu siku za nyuma wachinjaji walikuwepo na wapo na wanafanya shughuli zao kama kawaida kutokana na mujibu wa sheria na desturi zao zilivyokuwepo. Lakini baada ya kuonekana mapungufu na mambo mengi ambayo yanapatikana katika masuala ya uchinjaji, na kama msemaji wetu alivyosema, ili jambo sasa jambo linaenda jambo la kitaifa na jambo linaenda la kimataifa, kwa lazima lijulikane, na kujulikana kwao wahusika wa mambo haya au watu ambao wanashughulika na mambo haya wanatakiwa wafuatilizie hii halali. Sasa hii halali haianzii tu katika nyama ile kupelekwa. Halali inaanzia katika kuanza mwanzo kabisa wa jambo hili la halali, yaani katika masuala mazima ya kuchinja. Hiyo nyama ambayo itakuja kusafirishwa baadaye kupelekwa nje, na wataalamu wakija pamoja na nembo kuja kuwekwa pale, lakini hawataamini moja kwa moja iwe nembo. Lazima wataleta mashushushu wao kuja kuangalia, kuja kutafuta na kuja kufuatilizia hii nyama ya halali, nani anachinja, nani anafunga, inapekejewa vipi, inafanywa vipi mpaka inafika huko sisi tunakula, utaratibu wake ukoje. Ndio maana ikaanza semina kama hizi. Wale wachinjaji lazima wawe na certificate. Sasa msilione ni jambo kama jambo la kitoto.
Au jambo ambalo halina maana, baadaye mtu ataweza kujistukia yeye yuko nje ya utaratibu wakati ana uzoefu wa kuchinja au machinjio yake haijapata ile nembo ya halali, basi kituo hiko kitafungiwa na hakitathaminiwa. Ndio maana umeona mwisho imekuja barua kidogo moja kali ya msisitizo, kwa sababu tumeona watu wengi wanalipuuzia na wanalifanyia jambo kama la masiala, lakini ni jambo kubwa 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 sana ambalo litakuja kusaidia nyinyi na itakuja kusaidia sisi na itakuja kusaidia Waislamu na Watanzania na jamii kwa jumla. Hapo baadaye hawa wafuatiliaji wetu wa kimataifa kama nilivyosema awali watakuja kuanza kufuatilizia nyama inatoka wapi, hii Vingunguti, hii wapi, wanafungaje, wale wachinjaji wao wakoje. Wanakuja mpaka pale, wanapewa data hapa na miko, kituo fulani cha Vingunguti au cha Mbagala kina wachinjaji 20 na wachinjaji 30. Wanakuja kukagua, wanaangalia zile certificate hizi kweli ziko za halali, amefanya kozi huyu ya mafundisho haya, na katika mafundisho yake amepata maksi ngapi, na utaratibu gani, uzoefu wake unakujaje. Na haya ambayo mnaosoma sasa hivi, hata wao wakija nao wataulizia, kwa sababu hii halali ambayo tunaifanya sisi tumechelewa, huko wenzetu washaanza miaka mingi. Kwa hiyo utaratibu wote huu ambao sisi tunaufanya sisi tumekopi. Tumekopi kwa wataalamu kutoka huko. Wataalamu wetu wamefuata na wamefuatilizia, wameona kuwa kuna utaratibu wa kusoma, kuna utaratibu wa vyeti. Umeona? Kwa hiyo hata hao wakija baadaye wataulizia, haya hii machinjio haya vyeti, wasomaji wani wachinjaji wako wangapi? Wako 20, vyeti vyao viko hapa. Ah, sawa. Wanatoka pale wanaenda katika hatua nyingine. Mifuko ya kupekia inatengenezwa wapi? Inatengenezwa hivi, utaratibu wake unakuwaje? Haya, katika kuchinja, utaratibu wa kuchinja unakuwaje? Nyama inahifadhiwa vipi? Gari inafanya vipi? Mpaka ile packaging inakuja inakuwa na hapa katika ndege inasafirishwa vipi? Mpaka inamfikia mlaji wa kule nchi za nje. Utaratibu huo wote lazima ufuatwe. Hii sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Sasa kila mtu atakuwa anacheza katika pati yake. Nyinyi sasa wachinjaji lazima ili jambo mlijue, na kulijua kwake sio kwa kulijua hivyo kimasala, mlijue na mlifuatilizie. Kwa sababu pamoja na hii masuala ya kuchinja ambayo ni kazi nyinyi ambayo mnafanya, lakini jambo hili pia ni ibada. Ili swala la kuchinja ili ni jambo vile vile la kiibada. Sasa hiyo ibada mtu utaifanyaje? Ibada ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amelihalalisha, au ameliidhinisha au amelikubalisha, lifanywe. Na ibada mtu make akifanya anapata thawabu katika hiyo ibada. Sasa ibada yenyewe utaifanyaje wakati wewe hujaisoma, hujaijua? Ndio maana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limekazania na limewapa amri na usimamizi mzuri miko ili kuweza kufanya jambo hili. Lisimamiwe, hawa wachinjaji wetu wajue hili jambo, namna ya kushika kisu, namna ya kumweka mnyama, namna ya kumwandaa mnyama mpaka yule mnyama mwenyewe anachinjwa. Hiyo ndo halali ambayo inatakiwa. Na utaratibu huo sio utaratibu ameweka miko au ameweka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, hapana. Utaratibu huo ameuweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema jambo hilo jambo la kiibada. Kwa hiyo maana ukifanya vizuri katika swala lako hilo la kuchinja, pale pale unafanya ibada, na mtu ukifanya ibada maana yake unapata thawabu. Kwa maana kazi yako unafanya, Mwenyezi Mungu anakulizia na thawabu unafanya nini? Unapata. Kwa hiyo unajiongezea wewe akaunti yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hizo ibada zako zingine ambazo unazofanya. Lakini isitoshe hii kazi inakuongezea kipato. Utaratibu wa kipato unakuwepo, unachinja ile kwa utaratibu, huku unamridhisha Mwenyezi Mungu kwa kufuata zile taratibu ambazo zimewekwa. Ukishakufuata taratibu hizi, maana tayari pale ushamridhisha Mwenyezi Mungu na uko katika ibada na Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Utakuwa umefanya jambo la kheri na unapata riziki yako ya halali. Lakini pamoja na riziki utakuwa tayari wewe ushajiingizia kipato kwa kazi ile ambayo unafanya ya ibada. Ibada lakini ndani yake kuna kipato. Tumsalie Mtume Muhammad. Ibada lakini ndani yake kuna kipato. Sasa kile kipato ambacho utakachokipata, kipato chako cha halali, umefanya kazi mwenyewe halali kwa nguvu zako, lakini kimekuingizia kipato. Kipato kile kile sasa unaenda kulea familia zako. Kama una baba, kama una mama, kama una mke, kama una watoto, kama una watu unawategemea. Pia ile nayo ni ibada ya kulea familia zako na kulea watoto wako. Lakini vile vile utatoa sadaka Kutoa sadaka nayo ibada ile ile ibada yako ya kuchinja ambayo ulifanya vizuri, ulikosa vizuri, bado inakuendelezea. Kwa maana hii jambo hili ni kubwa, linakusaidia nyinyi kuweka akaunti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini linakusaidia vile vile katika swala zima la masuala ya kipato. Lakini vile vile linakusaidia katika masuala mazima ya ujuzi. Ushajifunza, ushaelewa, kwa sababu nyinyi mafunzo mnayapata mazuri ambayo tayari nyinyi mshaanza kazi hii ya kuchinja muda mrefu, miaka mingi kabisa mmechinja. Watu wengine, watu wazima, wazee, mara ya kwanza tumekutana nao na umri wa miaka 60 na kuendelea, kwa maana wana utaratibu ambao washaujua. Lakini mwanzo walikuwa wanachinja tu kama kazi, kama kujizoea. Lakini sasa hivi akichinja kwa kufuata utaratibu, wanachinja ambalo kiibada, moja kwa moja wanaingia katika ibada. Sasa washakuwa na uzoefu. Kwa hiyo hata ya mafundisho yanakuwa yanawaingia wale watu moja kwa moja, kwa sababu ile kazi ishaanza ya kuchinja. Lakini sasa wanaelekeza ule utaratibu, namna ya kuweka, namna ya mnyama kumshika. Lakini sisi tu katika hii survey yetu, katika kupita pita, imeonekana watu yule ng'ombe akaenda kuchinjwa, yani mpaka utamuonea huruma jinsi anavyochukuliwa, anavutwa, anapigwa, anasukumwa, anafanyaje, Yani mpaka akifika kule yule mnyama anakuwa hoi, ataka kwa utaratibu wa sheria anakuwa tena hafai kuliwa na mambo mengine yote, kwa sababu ule utaratibu wa kiibada au kufanywa. Kwa hiyo sasa leo ukija kujifunza, ukipata mafunzo haya yakikuingia kwa utaratibu, sababu nyingine unaipata katika kumtunza na kumwenzi yule mnyama, kwa sababu mnyama kuna taratibu zake vile vile mpaka kufikia sehemu ya kuchinjwa. Kwa maana nyie kwenu kozi hii ni rahisi mno, utaratibu mzuri na mzima ambao utakaotumika basi utakusaidieni. Lakini katika mafunzo haya mtapata ujuzi. Katika East Africa hii naona Tanzania ndio ya kwanza kupata halali kubwa kama hii. Nchi za wenzetu ambazo tuzunguka na wao wanatamani kufanya mambo haya, lakini baadaye watakuja huku kuja kutaka kusoma, kuja kutaka ujuzi. Nyinyi mshajua na vyeti vile mnavyo kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na MIKO, mtakuwa tayari mshafahamu. Kwa hiyo watu watatoka, wataenda Uganda, wataenda Kenya, wataenda Rwanda, wataenda Angola, wataenda South Africa. Huko wote kufanya nini? Kwa ajili na nyinyi kutoa mafunzo kwa wenzenu, kuwaelekeza. Bana, sisi kule Tanzania tumesoma namna hii, namna hii, utaratibu huu uko hivi, uko hivi, uko hivi. Na mtu unaposafirishwa, unapoenda kule, unapochukuliwa katika ile kozi, na wewe unalipwa, kuna malipo ambayo utalipwa kwa ile kazi ambayo wewe utaenda kuifanya, na utasafirishwa na familia yako itakaa katika utaratibu mzuri kama wewe mwenyewe upo unaishughulikia. Kwa hili jambo ni jambo kubwa sana. Nataka ndugu zangu mlitilie maanani na mlitilie umakini mkubwa, sababu litakuja kukusaidieni mbele ya safari. Mimi kwa leo ningependa niishie hapo kwa kuwa muda bado tunao mrefu. Sasa tuwape nafasi hawa walimu wetu, watu wa mada, wakufunzi wetu, muwasikilize kwa umakini uliokuwa hali ya juu. Mfuate yale mafundisho na mafunzo ambayo mtayapata, ili mkitoka hapa mwende mkafanyie kazi. Lakini nyie vile vile ndio mwe wasemaji wa wengine. Kuna watu baadaye watakuja kujuta na mambo haya, kukosa hizi nafasi za kusoma, kukosa hizi kozi. Kuna vituo vitafungwa, kuna watu watazuiliwa kuchinja. Sasa wataingia katika hasara kubwa sana ya maisha yao. Jambo hili la kidini watu wanalichukulia kwa utaratibu mzuri, ndio maana wanaitana. Na Dar es Salaam hii imerudiwa tena hii kozi hii. Sasa hivi watu walikuwa wako mikoani, sasa hivi ikafanywa mambo haya, lakini imerudiwa kwa sababu watu mwanzo waliona kama kitu ambacho hakipo, kama sio kitu cha ukweli, lakini kitu kipo kabisa, kimeshirikisha serikali na sehemu zote, sekta zote za serikali ili jambo linalijua, kuanzia Wizara ya Afya, TAMISEMI, Wizara ya Mifugo, na mkuu wa mkoa, Sheikh wa mkoa na viongozi wote wengine wahusika wa mambo haya. Taarifa hizi zinazo, na kuna mkataba maalum kabisa kati ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania MIKO pamoja na hizo sehemu husika zote ambazo Zinahusika na masuala haya ya uchinjaji, hususan hawa wataalamu wetu wa vipimo ambao wanashughulikia na masuala haya ya uchinjaji. Sasa mtu atakapokuja, sisi tunapofanya mafunzo, mambo haya tunayapeleka katika vyombo husika vya serikali. Tunavipeleka katika vyombo husika vya serikali. Sasa baadaye itapotoka amri kule serikalini na hatua kubwa ambazo zitakazochukuliwa sasa, itakuwa sio tena mambo haya ya kidaliweshi daliweshi, sio tena haya mambo ya kidini dini. Serikali itafanya kazi yake kwa utaratibu huo ambao unaohitajika. Certificate za kozi za mafunzo ya kila mshiriki itapelekwa. Na kile kituo ambacho kinachohusika yale machinjo, taratibu zake na uongozi wake vile vile yatapelekwa serikalini. Na rekodi zote hizi ambazo zote tunazofanya zipo na zitapelekwa. Baadaye sasa serikali wao wenyewe ndio watakuwa wanachukua hatua. Sasa sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na MIKO tutakuwa pembeni, tunaangalia ule msako sasa. Ukifika kituo hiki kimesoma, ndio. Haya, hii nini yako imesajiliwa, machinjio yako imesajiliwa, ndio. Imepewa emblem ya halali, ndio. Wanaona sawa, imekuwa sawa. Wanaenda kituo hiko hamna, wao serikali wenyewe ndio watachukua hatua hiyo ya kuchinja, ya kufunga. Sio sisi tena, sio Baraza Kuu wala sio MIKO. Naomba hapo mnielewe vizuri jamani. Kwa hiyo jambo hili mlifikishe kwa wenzenu ambao walikuwa hapo na wanalifanya jambo hili la kiupuuzi. Wanalipuuzia maana yake. Sisi tunatoa mafunzo kwa utaratibu ambao ule tulioambiwa. Sisi ndio wahusika wa jambo bwana, kweli watu wamesoma, wamefanya hivi, certificate wamepata. Ishakufikia hatua sasa msako kwa serikali. Sasa hapo je, tusije tena tukalaumiana. Sasa mambo haya hivi, BAKWATA wale ndo walivyo, wafanye hivi. Tunafanya kazi BAKWATA, watu wanapiga kelele BAKWATA wafanye kazi, wafanye hivi. Lakini ndio chombo pekee cha Kiislamu kinasimama sasa hivi kusimamia mambo ya watu, haki za watu katika dini, katika Uislamu. Ndio Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA peke yake ndio unapata haya mambo haya. Na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lipo kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya msikiti BAKWATA lipo msikitini, BAKWATA lipo katika kata, BAKWATA lipo katika wilaya, BAKWATA ipo katika mkoa, BAKWATA ipo taifa. Ndio taasisi pekee hapa nchini ambayo mfumo wake wa uongozi unaanzia msikitini mpaka kitaifa. BAKWATA ndio inoamua kesi za Waislamu, inasimamia mambo ya mirathi, mambo ya ndoa, mambo ya talaka, elimu za watu kwenda kusoma nje na kila kitu. Lakini pamoja na hapo watu bado hawaoni kama BAKWATA inafanya kazi. Na hili nalo vile vile tumeliingilia kulifanyia kazi, kushirikiana na wakala wetu wa MIKO kwa ajili ya kufanya hivyo kutenda. Sasa baadaye itapofikia hatua hizo, serikali inachukua hatua hiyo, utaona sisi tunaonewa, wakati BAKWATA wapo tu wamekaa. Tunatoa mafunzo na hivi vyombo vya habari ndio vitakuwa ushahidi baadaye, na nyinyi wenyewe ndio mtakuwa mashahidi. Leo mmehudhuria, mmekuja hapa, na hii mara ya pili tunakuja tena katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo katika watu sugu ambao wasiosikia katika mambo ni watu wa mkoa na mkoa huu wa Dar es Salaam, maana ndio kuna wajuzi wengi sana wa mambo. Lakini huo ujuzi wenu baadaye wa kujua utakuingizeni katika jambo kubwa ambalo mtashindwa kutoka au kuchomoka. Baada ya kusema hayo, na kutakieni kila la heri, mafunzo mema yenye heri, yenye baraka. Mwenyezi Mungu atie taufiki katika haya mambo mnayofanya, myasomee kwa ustadi na wa hali ya juu ili muweze kufanikiwa kwa hayo mambo mnayofanya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.